Pandisha, pandisha bwana.
Pandisha juu.
Pandisha hapo.
Ngapi hiyo?
Soma hiyo, soma hiyo.
74. Pima chini kabisa. 74. Leo nimefanya ziara katika mradi wa mji wa serikali Mtumba. Sisi kama National Housing tuna miradi 8 kama wakandarasi na tuna miradi miwili kama consultant, yani washauri elekezi. Kikubwa nilikuja kuangalia tu maendeleo ya mradi, sisi kama wajenzi tunaendelea namna gani, lakini vile vile mnafahamu kuwa kuna maelekezo ya serikali. Wiki takriban 2 zilizopita Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya ziara katika mji wa serikali, na katika maelezo aliyotoa ni tuhakikishe miradi yetu tunaimaliza kwa wakati. Kwa na sisi vile vile tunaenda na kasi hiyo tuhakikishe tunamaliza miradi hii kwa wakati. Lakini si swala la wakati tu, vile vile tumalize kwa gharama halisi, lakini vile vile kwa viwango ambavyo vilikusudiwa. Ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi mkuu nimejiwekea utaratibu walau kila mwezi, kama nitashindwa mara mbili basi niweze mara moja kuweza kutembelea miradi yote na kuweza kupata taarifa. Kwa leo nimetembelea miradi, lakini kesho kutwa nitakuwa na mkutano na timu sasa inayosimamia miradi, mainjinia wote, tukiweza kuangalia kama kuna changamoto, ni changamoto zipi na tunazitatua namna gani. Hatupendi kuanza kutatua changamoto kwa makaratasi tu, tunataka tujadiliane, lakini tutapata taarifa sasa kwa kina ya mradi mmoja baada ya mwingine. Baada ya hapo nitatoa maelekezo yangu. Lakini mpaka sasa hivi kwa upande wa viwango tunaenda vizuri sana. Miradi yote inaenda vizuri kwa upande wa viwango. Muda sasa hivi timu inafanya kazi muda wa ziada kuhakikisha ule muda ambao ulipotea siku za nyuma basi tunaweza tuka endana na muda ambao ndio matarajio ya serikali. Bado kwa sababu hii miradi inatakiwa ikamilike itakapofika mwisho wa Oktoba. Kwa bado nina miezi miwili mitatu ya kuendelea kuja na kukagua hii miradi. Lakini vile vile nitaongeza labda ziara zaidi tunapoenda kwenye finishing, kwa sababu tuko kwenye finishing sasa hivi, na kwenye finishing kuna gharama ni kubwa zaidi kwenye finishing, lakini inahitaji umakini zaidi. Na mimi sitaki tukakosea kwa namna yoyote. Sisi ni wakandarasi na mkandarasi anafanya kazi kwa mujibu wa mshauri elekezi, consultant anataka nini. Kwa hiyo kuna mabadiliko kidogo ya baadhi ya majengo muonekano wake, na sisi kazi yetu ni kucomply, na matarajio yetu ni kuwa consultant anachofanya ni kutafsiri kile ambacho client anataka. Kwa kama wizara fulani wanasema tunataka hiki, kile ambacho anakihitaji yule consultant anakitafsiri kitaalamu, anatuletea sisi. Kwa hiyo kunakuwa na mabadiliko. Na katika masuala ya ujenzi mabadiliko ni kitu cha kawaida, na kila mabadiliko yana sababu maalum. Sasa sifahamu details za hayo mabadiliko na ni kwa sababu gani waliyafanya hayo mabadiliko, lakini kazi yetu sisi ni kucomply na hayo mabadiliko. Pale ambapo tunadhani mabadiliko yanaweza yakaleta athari labda kwenye gharama kuongezeka sana, lakini vile vile athari kwenye matumizi, vile vile tuna jukumu la kumshauri client pamoja na mshauri elekezi kuwa haya mabadiliko yafanyike namna gani ili kuweza kupata ubora, lakini kwa gharama ambayo sio kubwa.